دعاء الافتتاح.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك، أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأنمى وأطيب وأطهر وأسنى وأكثر ما صليت وباركت وترحمت وتحننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفوتك وأهل الكرامة عليك من خلقك.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin المسمى في السماء أحمد وفي الأرضين أبي القاسم محمد. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi al-akhyar wa ashabihi al-muntajabin. Ndugu zangu Waislamu, bado tunaendelea na mlolongo wa dua hii ya dua al-iftitah, tarjuma ambazo tunazitoa au tafsiri ambazo tunazitoa na mafunzo ambayo tunayapata ndani ya dua hii ni mengi. Ndugu zangu Waislamu, katika kipindi hiki tutajifunza kumjua Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kumjua Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni jambo muhimu sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea njia ya kuweza kufika kwake, na njia hii ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndani ya dua hii, dua al-iftitah, al-Imamu alayhi salatu wassalam anasema: ewe Mwenyezi Mungu, msalie Muhammad mja wako na mtume wako na mwaminifu na ambaye ni chaguo lako na kipenzi chako na mbora katika viumbe vyako, mwenye kuhifadhi siri zako na mfikishaji wa ujumbe wako na ukamilifu kwa ukamilifu mkubwa kuliko ulivyomsalia na kumbariki yeyote katika waja wako na mitume wako na chaguo lako la watu wenye utukufu na watu wenye utukufu kwako. Ndugu zangu Waislamu, haya ni maneno ambayo al-Imamu alayhi salatu wassalam ameyazungumza ndani ya dua hii, kwamba kwanza amezitaja sifa za mtume huyu ni sifa zipi. Ametaja ndani ya kipande hiki kwamba ni ipi nafasi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa Mwenyezi Mungu, na ni nini au ni upi wajibu wake wa mtume huyu kwa kwetu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka wawakilishi wake ndani ya ardhi hii ili wanadamu waweze kuwafuata wawakilishi hao au waweze kupata maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa wawakilishi hao. Lakini jambo ambalo tunatakiwa kujifunza ndani ya dua hii ni kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka wawakilishi wake ndani ya ardhi hii, basi kuna jambo ambalo linatakiwa kulijua kwamba ni lazima wawakilishi hao watiiwe, kwamba takuwa ni ajabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka wawakilishi, lakini wawakilishi hawa au hajaweka amri ya kuweza kutiiwa wawakilishi hawa, takuwa si jambo la busara. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya yake tukufu ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'an Al-Karim, wama arsalna min rusuli illa liyuta'a min biidhnillah, kwamba hatukumtuma yeyote katika waja wetu au katika mitume wetu ambao tumewatuma, hatukumtuma yeyote isipokuwa atiiwe kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba idhini ya kutiiwa mtume yeyote aliyetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni amri kwa waja waweze kumtii mtume yeyote ambaye aitumwa kwako. Na tukiwa sisi tuko katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ni mtume wa mwisho, tunaona kwamba amri hii inatugusa sisi wote wanadamu tuweze kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo ambalo tunatakiwa kujifunza baada ya kwamba tumeona kwamba mtume anatakiwa atiiwe, kwamba lazima tujue kwamba uhusiano kati ya mtume na Mwenyezi Mungu na baadaye uhusiano kati ya bwana mtume na wanadamu. Ndugu zangu Waislamu, uhusiano kati ya Mwenyezi Mungu na bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni uhusiano ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweka mtu huyu kama mwakilishi wake wa sheria zake, mwakilishi wa sheria zake. Na hakufanya hivi tu kwa kuchagua yoyote yule. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hajawaweka wawakilishi aliwatahini viumbe, alivitahini viumbe vyote. Ikaonekana viumbe ambavyo vinastahimili jukumu hili ni wanadamu. Kisha akawatahini wanadamu mmoja baada ya mwingine, akaona kwamba mtu huyu ndiye anayeweza kustahimili ujumbe huu. Hivyo akawachagua wawakilishi wake katika sifa hizo. Si kwamba amechagua tu mtu hivi hivi, la, amewachagua watu hawa kutokana na sifa walizonazo. Na watu hawa ambao wamewachagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja amepewa daraja kubwa kulingana na ustahimilivu wake wa jambo lile ambalo analolifanya au uwakilishi ule alionao, na kumfanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa ni mbora kuliko viumbe vyote wakiwemo hata manabii. Hili linaonyesha kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amestahimili mengi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amevumilia mengi na kumfanya kwamba awe bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko viumbe vyote. Hii ikiwa ni mafungamano au uhusiano kati ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Uhusiano kati ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wanadamu. Uhusiano huu ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye mwakilishi wa wanadamu kwa Mwenyezi Mungu na ndiye anayewaletea maagizo na majukumu wanadamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ndiye njia ambayo mwanadamu hawezi kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kupitia njia hii. Mwenyezi Mungu ameweka kanuni hii kwamba hawezi kufika mtu kwake isipokuwa ni kupitia njia hii. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamwambia Imamu Ali alayhi salatu wasalam, ya Ali, ma arafa Allaha illa ana wa anta, wama arafani illa Allahu wa anta, wama arafaka illa Allahu wa ana. Unaweza ukastaajabika kwamba hadithi hii ina mafungamano gani na maneno haya, kwamba mtu yoyote hawezi kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au kupitia kwa wale watu ambao amewachagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ambalo tunajifunza katika dua hii au katika kipande hiki cha dua ni kwamba ni kupitisha maombi yetu kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ili aweze kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka njia mbalimbali za kuweza kufikisha maombi yetu kwake. Miongoni mwa njia hizo ni mtu anapokuwa katika sala anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bil khusus, hasa hasa pale anapokuwa katika sijida, anapokuwa amesujudu, anapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maombi yake yanakwenda direct kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anapokuwa amefunga, na si tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, anapokuwa anafanya maombi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayakubalia maombi yake. Mtu anapokuwa amefanya jambo jema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama mtu huyo atafanya maombi, anamkubalia maombi yake. Mtu amwendea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na kumwomba Bwana Mtume, naomba uwe wewe ndiyo mwakilishi wangu wa maombi haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkubalia maombi yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka swala la kumrejea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuwa ni jambo lenye kufanya maombi yako yajibiwe haraka. Na ndio maana katika dua hii Alimamu alayhi salatu wasalam amejaribu kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ili maombi yake yaweze kujibiwa. Hivyo kujibiwa kwako au kujibiwa maombi yako kwa haraka, unatakiwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo lingine ambalo tunajifunza kwamba baada ya kwamba ni lazima kumjua Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, natakiwa tujue kwamba kumjua Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama haitoshi tu, bali inatakiwa tuwe na mwenendo mzuri ambao unaafikiana na yale aliyokuwa akiyafanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hilo likiwa ni jambo ambalo tunajifunza. Pia kujifunza wajibu wetu Juu ya wawakilishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wawakilishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wana wajibu. Tunawajibika sisi kwa wawakilishi hawa kufanya mambo mengi mno, na miongoni mwa hayo kama tulivyotanguliza hapo awali ni kuwatii na kusikiliza zile amri zao ambazo ni amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mafunzo yanayopatikana ndani ya dua al-iftitah ni mengi mno, na yanayopatikana katika kipande hiki ni mengi. Tutaendelea na mafunzo hayo insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu akituwafikisha katika kipindi kingine. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.